Nadhani ujio wako ni juu ya yale masuala ambayo nimekuja kukuambia nyumbani kwako. Karibu sana.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Kinaya, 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 Kinaya.
Mzumeni, nisikilize nikwambie. Sawa sawa. Tap tap screen. Upwidu we. Huyo binti unaishi naye. Huyo binti unakaa naye hapa. Ni msukule hai. Kuwa makini. Tap tap screen.
Msukule hai anamaanisha nini? Mbona hivi sija kusikia? Itabidi nimtafute kwa wakati mwingine, maana ile fumbo lake sijalielewa.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Kinara, nimekuja hapa nataka tuzungumze kidogo, kwani tokea ulivyotoka nyumbani kwangu usiku kucha sijalala. Yale maneno yako yalikuwa yanaishi kichwani kwangu juu ya yule binti kuniambia ni msukule hai. Najua wewe ni ndugu yangu na tumesaidiana kwenye mambo mengi sana. Uwezo wa kumtoa katika ile hali aliyokuwa nayo kumleta kwenye hali yake ya kawaida unao, kwani hata mimi kipindi kile tulikuwa tupo sawa mimi na wewe, na nilikuwa na kiza nafanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unayaona sio sahihi, lakini ulinisaidia. Kama ulikuwa na uwezo wa kunisaidia mimi mpaka kumpata yule binti, basi najua uwezo wa kumsaidia kurudi kwenye hali yake unao. Lengo langu mimi kuja hapa ni kukuomba kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, uweze kunisaidia katika hili, kwani yule binti nampenda sana na nina malengo naye makubwa sana. Sina sehemu nyingine yoyote ya kupata msaada zaidi yako, ndio maana nimekufuata hapa na kuomba ushauri au msaada.
Mzumeni, kwanza tengua kauli yako. Sijakuacha na mawazo. Nimekuacha na yule binti ambaye ni msukule hai. Nafsi inatapatapa, hana shida, hanahangaika. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yule katokea kumwamini mtu, Lakini uaminifu wake ukawa dhaifu kwa yule mtu. Mwisho wa siku anatembea pale anajilalama, anatembea pale analalamika, anatembea pale anasononeka, kutokana na uaminifu wake kwa yule mwanadamu aliyomwamini. Umeelewa? Halafu kingine, kuna siri nzito ambayo ipo.
Nakuelewa.
Mwanadamu aliyekuwa zumbukuku hawezi kung'amua hilo fumbo, ila kwa mtu aliyekuwa na utando mzuri na uelewa anajua. Halafu swala lako dogo, kwa kinaya wa kina lile, kwa kinaya mpenda mbago, kwa kinaya mpenda mwao, ninaweza nikafanya na jambo likakaa sawa, lakini tatizo moja tu, ili tatizo ili likae sawa, lazima uende kwenye kiini ndio uweze kulitatua tatizo.
Sasa ni lini hiyo kazi inaweza kafanyika?
Hizo ngatingati, umeelewa? Tuliza ngatingati, tuliza mkogo, umeelewa? Twende palipoanzia tatizo. Wewe nenda, mimi mwenyewe nitakwambia, nitakupangia muda wa kutoka hapa kwenda kwenye hilo chanzo cha tatizo, na chanzo cha tatizo kipo kule.
Sawa bwana Kinaya, nimekuelewa. Ila naomba unisaidie sana katika jambo langu.
Halafu kingine, acha kupalamia miti ambayo huiwezi, utaumia. Sawa sawa,
Sawa Kinaya, nimekuelewa. Basi ngoja niwahi kwenda nyumbani.
wewe nenda,
Nasubiri hiyo ahadi yako itimize.
unajifanya unajua, unavamia chaka la mtu ambaye humjui. Uaminifu mdogo huo. Ngandi ngandi tu, nitakutap tap screen upwidwe.
Toka nimefika kwenye hichi kijiji nasikia tu visa mbalimbali ambavyo hata sivielewi. Hivi hichi kijiji chenu kina nini?
Unasema hiki kijiji?
Ndio,
Hiki kijiji ukiweza hata kukurumangia.
kwa sababu hata siku ile tunafika kwanza pale hadi tunakutana na naanza kupewa stori kwamba kuna msitu, sijui kuna nini, kuna vitu vya ajabu ajabu.
Na usombe akukute. Yaani hiki kijiji kina mambo ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Yaani ukija tu mwezi utoboi, ukishachoka.
Vipi kuhusu na wewe rafiki yako Chiku? Sasa hivi unajua unakuwa unatembea peke yako, na wakati siku ile tumekutana kule mlikuwa wawili, mnafaa tele. Vipi rafiki yako yuko wapi sasa?
Yaani wewe Chiku kuanzia sasa hivi sitaki kumuona, sitaki kumsikia. Yaani kwanza sio rafiki yangu.
Sababu za msingi za mpaka usitake kumsikia ni nini?
Chiku unajua tumepigana.
Kisa yaani mnaanza kupigania kwa sababu ya mwanaume. Sasa nyinyi ni marafiki kabisa, nyinyi mnashindwa kuambia.
Ndio nimekwambia kuanzia sasa hivi Chiku mimi sio rafiki yangu, sitaki hata kumsikia.
Kinaya, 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 Kinaya.
Mzumeni, Mzumeni.
Bwana Kinaya,
Naam,
karibu sana nyumbani kwangu.
asante wema.
Kwema?
Sasa mimi nimekuja hapa, ujaji wangu kwa vile vile nimekuja kwa jambo lile lile. Nisikilize Mwalongo,
Ndio.
inatakiwa tujipange na leo tumalize tatizo, twende kwenye chanzo cha tatizo tuwe, ili kila mtu nafsi yake baki na amani.
Sawa, nimekuelewa. Hakuna haja ya kujifikiria. Subiri.
Da, mwanadamu Miausho hapo tu hawajapata elimu. Wangepata elimu wangetunyanyasa.
Yeye anavyodai Mzumeni mwanaume wake.
Na wewe?
Na mimi yule Mzumeni ni mwanaume wangu. Kwa hiyo ndo sababu leo tufanye tumepigana.
Ila kweli inawezekana hichi kijiji kina mambo kwa sababu nyinyi tayari wawili tu mnatengeneza mambo.
Ukiachana na habari ya Mzumeni, kuna siku Chiku alinipeleka msituni kwenda kumsaidia kukata kuni.
Ndio.
Cha ajabu nilivyofika tu kule tumekutana vitu vya yule, sijui zezeta si zezeta, taila si taila, nimekutana naye kule msituni. Msukule si msukule. Alafu alichokuwa ananikera namuonyesha Chiku, umemuona mtu huyo? Ananiambia amuone.
Mbona ni kijiji kidogo lakini kama kina mambo ya ajabu.
Mimi ndo ninavyokuambia Chiku sitaki hata kumsikia na iko haya mambo yanafanyika hapa. Chiku yote. Ehe. Mtu mwenyewe ni yule. Twende twende. Kinaya sijui hata anampeleka wapi.
Kina mwenyewe si ndio yule?
Kwa hiyo hata haja kwenda kwake. Yaani mimi nahangaika na mfuata kwake, kumbe anahangaika mitaani na watu.
Fikiria wale walikuwa namna wanamfuata
Yule si Loda yule.
yule alomshika Mzumeni nani? Eh bwana, tufuatilie mkumbo tuone wanaenda wapi.
Yaani Mzumeni kunishinda mimi. Tumeenda wawili. Nyangwende na yaani nguvu tumeweka sehemu moja, tunamshindwa. Sio bure. Kipo ambacho amekifanya. Kumbe tunacheza naye, yeye anatuangalia sisi. Tunashirikiana naye, lakini yeye anatuchora sisi. Sasa huyu namuonyesha. Kasongo yeye Katalinanga, Kasongo mwana wivu, ele kibala, oh yeye. Kasongo yeye. Kasongo yeye. Ae, Kasongo mwana wivu. Ae, Kasongo, Kasongo yeye.
Nyangwende! Nyangwende!
Mbili, mbili, namba tatu, namba tatu.
Kibue! Kibue! Vinja! Vinja!
Watoe aibu.
Ndo huyu ndo huyu huyu. Ndo huyu dada huyo alikuwa anamuona msituni.
Sawa.
Alafu akawa anasema, "Oh, hamna mtu, ndo huyu huyu." Watu wakawa wananibishia. Si ndo huyu huyu. Lakini watu wakawa wanabisha. Angalia si huyu hapa huyu. Ndo mwenyewe huyu maskini ya Mungu. Mimi nilimuona huyu. Jamani, hadi huruma. Nzuri ndio. Angalia na minywele yake. Nilimuona.
Yaani ina maana ni huyu mama
Ndo huyo huyo.
Sasa
yuko wapi huyu mama?
Huyo yupo wapi? Atoke nje.
ngoja.
Atoke. Atoke nje. Atoke. Wapi huyo? Kinaya mtoe nje nakwambia. Na Nyangwende alikuwa ananisema sana, alikuwa ananifuatilia sana. Yaani huyu dada ndio uliyomuona kule msituni ndio huyu huyu. Na watu nilikuwa nawaambia alikuwa ananibishia. Ndio huyu huyu kule msituni alikuwa anahangaika. Na Nyangwende alikuwa ananisema sana, alikuwa ananifuatilia sana. Kinaya mtoe, mtoe. Mtoe.
Sawa. Tusikizane. Nyangwende. Nyangwende.
Kinaya,
Nyangwende.
Kinaya.
Toka, Toka nje, toka nje, toka nje.
Nyangwende.
Nini?
Mshirika, mshirika, mambo yashaharibika.
Wapi?
Mshirika, nyumbani, nyumbani, nyumbani mshirika. Mimi nishadoboa na Kinaya ameatindiganya. Kweli, ameatindiganya Kinaya. Nakwambiaje? Huko nyumbani watu hivi hivi, nakwambia hivi. Ndio na mimi nikaamua nije nikufuate huku.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kinaya, leo hii mimi nakumaliza.
Ndio.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
We Zinja. Zinja! Mshirika! Mshirika! Ewe! Zinja! Mshirika! Mshirika amka! We mshirika!
Mama wewe ndio alikuwa na mdomo huyu. Alikuwa na mdomo huyu. Ongea, ongea sasa. Yote aongee leo alikuwa ananiambia huyu. Alikuwa anatutishia amani.
Sasa tusikilizane.
Atukale atakuwa amani.
Tusikilizane. Nyangwende, mimi ndo Kinaya wa Kinalile. Kinaya mpenda mbago. Kinaya mpenda mwao. Usichokijua, umeingia katika sehemu ambayo sio, na nilikwambia hii vita hutaiweza. Sasa oh, ndo unapata aibu. Kina manamba, kina manamba, kina manamba, namba moja, namba moja, namba mbili, namba tatu.
Kila manamba. Kila manamba. Kila manamba. Nyangwende. Nyangwende. Kibule. Zinja.
Wale wengine kuisha habari yao.
Wewe. Toa lipini lake. Lipini litoe.
Aliyebaki sawa.
Huyu ndo mshirikina.
Sasa
Na alikuwa na mdomo kweli, mwangalie sasa hivi alivyopoa kama mtu vile. Ha!
sawa,
Na sijawahi kumuona abadilishe nguo huyu.
mmemwona huyu?
Hela ananunua uchawi eti.
Alitoa lipini lake hilo.
Sikilizane, mmemwona huyu?
Ndio.
Huyu ana siri nzito anajua.
Ha.
Umeona kijiji cha Kasanga? Hawa ndio walikuwa wanasumbua, na huyu ndio wa mwisho, na hii ndio namba moja iliyobaki. Sasa basi, nataka nimtoe aibu yake. Mko tayari?
Ndio. Tuko tayari. Mtoe.
Mmeona ile pini?
Ndio.
Namtoa pini.
Ndio, toa, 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 litoe. Usimsamee, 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 mtoe. Mtoe. Haiwezekani mbele watu wamweke hivi. Mtoe, mtoe huyo.
Mmeona hii? Mmeliona ile pini?
Ndio.
Mmeliona
Ndio.
ile pini? Limetoka Cuba.
Ha.
Umeelewa? Uchawi wa Cuba na huku tofauti. Wachawi wa kule wanapaa na paka, ila huku wanapaa na ungo.
Ha.
Elimu yao huyo kindergarten, huyo kwa kindergarten. Sema hii hapa elimu ya chuo nayo.
Ha.
Sawa? Nyangwende na kuamuru kuanzia sasa,
Atoe yote, atoe yote.
katoe ile miguu yako iliyokuwa ndani.
Nyanyuka hapo. Katoe, aende akatoe. Nenda, nyanyuka, nenda. Anazeeka, hatujawahi kumuona, yaani toka tufike hapa kijijini hatujawahi kumuona mwanaume wake hata siku moja.
Nani atakubali kumuoa mtu wa aina hii?
Mama.
He, usimgua mtoto. Ala wa kibalu, weka hapa.
Ha, oya.
Vitu vinasema.
Mmeona? Tusikilizane.
Iko sijui kiatu iko.
Hapa naona mguu wa mtoto. Naona anapingiliza mtoto hapa. Na hii nyama ya kalio ya mtu mzima hii.
Jamani.
Sasa
Mbona tunapotea potea kiajabu ajabu anapata makalio.
mmekiona hiki?
Ndio.
Nini hiki?
Chupa.
Nini hiki?
Chupa.
Wewe mbona umetolea macho? Sio kitu unachofikiria wewe. Sawa?
Ndio.
Hiki kina siri nzito. Kina mambo mengi. Kina mambo makubwa humu ndani. Nakuomba uje hapa. Tulia Nyangwende. Nitakupiga kofi la uso vimbe miguu.
Naomba uniachie hata hii kitu mwenzangu.
Hamna, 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 hamna.
Wewe si ndio ulokota matambo ukasema kwamba wewe unaweza kazi? Si uleta dharau. Sasa unabwata bwata nini? Hata kujamba ukweni.
Yaani anatia huruma tumsamehe, tumsamehe. Hakuna kumsamehe mtu.
Hiki kichupa kina mambo mengi yanayomhusu huyu. Sawa? Naombeni tutulie.
Hem, sogeni.
Sogeni.
Danyangwende. Vipi? Kulikoni? Na mbona niko hivi? Kuna nini? Alafu nywele zangu mbona ziko hivi na mara ya mwisho nakumbuka nilikwambia unisuke. Danyangwende. Kuna nini?
Kina banamba. Kina banamba. Kina banamba. Namba moja. Alikuwa hana ufahamu ndo umerudi. Mmemwona? Na hapo alipo kuna vingi sana atavikumbuka. Na atavisema.
Aseme kila kitu.
Umeelewa?
Ni mzima kabisa kumbe.
Ndio. Nakumbuka jinsi ilikuwa hivi.
Dada, kwenu ni mbali hatari.
Kwa kuwa hujazoea
Lakini mazingira yake nimeyapenda sana, maana kuna utulivu tofauti na mjini. Kule mjini si unajua kelele muda wote.
Wala hata hakuna kuchochana. Karibu mdogo wangu. Huku unavyoona mazingira haya ndio hivi hivi. Yaani kusema ukweli, tunajivunia hiki kijiji chetu cha Kasanga. Kizuri sana.
Kwa hiyo ndo tushafika.
Tushafika hapa ndo nyumbani. Kwa ujisikie nyumbani, na ujisikie uko na dada yako kama uko na dada yako akuzaliwa naye, sawa?
Asante sana dada. Yaani unajua nimekuamini sana mpaka kuamua kuja na wewe huku. Ese nakupenda sana dada.
Basi usijali mdogo wangu. Hapa ndo umefika kwa dada yako, sawa? Kuhusu lile swala letu la kukupeleka kwa mtaalamu, ile tutalifanya kesho.
Sawa dada, haina shida. Unajua natakiwa tulifanye kwa haraka. Maana unajua kule nimeacha biashara zangu.
Basi hata usijali, kwa sababu leo tumechoka, basi inabidi tupumzike, alafu kesho tutaanza na lile swala lako.
Haya dada, haina shida.
Basi karibu.
Haya dada, asante sana. Salama za huko? Aisee, nzuri sana. Sawa. Unajua nimetoka kidogo, alafu hapo biashara zangu hapo huwa unapita pita unaenda kuniangalia.
Wewe Nonje. Kunafanya nini?
Dada vipi tena? Vipi dada?
Unafanya nini? Nimekuambia usio unaongea na simu Nonje. Sasa unaongea na simu kwa sababu gani?
Dada, si unajua mimi nimeondoka kule nimeacha biashara zangu. Kwa hiyo kuna mtu nilikuwa naongea naye ili nimwachie maagizo aende pale awe anapitia pitia pale kwenye biashara zangu kuniangalizia.
Na mimi najua kabisa kwamba wewe tulipotoka kule sidhani kama kuna mtu yeyote umemwambia.
Hapana, sijamwambia mtu.
Basi vizuri, hutakiwi kumwambia mtu kitu chochote. Yaani hutakiwi kumwambia mtu kuhusu wewe, safari yako au ujio wako wa hapa. Na ukifanya hivyo, basi mimi nakwambia vitu vyako hautafanikiwa. Unatakiwa uwe na siri. Kwa sababu kama biashara, mimi najua si umemwachia mtu ambaye unamwamini.
Ndiyo, samahani dada.
Eh? Basi haina shida, mimi naamini utakuta tu iko sawa.
Samahani sana. Mimi sikujua dada kama itakuwa hivi. Samahani sana. Naomba unisamehe dada yangu.
Lakini haina haja ya wewe kuongea ongea na simu na kuongea na watu wa mjini. Hawatakiwi kujua. Haya mambo haitakiwi kusemwa semwa. Haitakiwi umwambie mtu. Tunatakiwa tufanye kimya kimya. Sio, unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa. Samahani sana. Mimi sikujua jamani. Nisamehe dada yangu.
Vizuri. Hii simu inatakiwa uizime na kisha unipatie nikuhifadhie. Siku ambayo ukimaliza mambo yako yote, siku ambayo utataka kuondoka, basi mimi nitakukabidhi simu yako.
Basi dada, sawa, haina shida. Yaani mimi sio kuizima. Natoa kabisa laini kila kitu. Nakiweka pembeni na kukabidhi wewe.
Kwa sababu hiki kijiji chetu mimi nakijua.
Kwa hiyo sasa hapa dada, siku nitakayoondoka ndio utakaponikabidhi simu, nitakapomaliza mambo yangu yote.
Basi haina shida, mimi ngoja nikuhifadhie. Siku ambayo ukimaliza mambo yako yote, siku ambayo utataka kuondoka, basi mimi nitakukabidhi simu yako.
Danyangwende. Shikamo.
Marahaba.
Niacheni wakarimu, yaani mpaka nimewapenda.
Sikilize, umemuona huyu binti? Hana cha ukarimu kitu. Huyu binti hana tabia mbaya sana. Tena hana tabia chafu. Hapa kijiji kizima hiki chote hiki wanamjua tabia zake. Ni mbea, ni mbea, ni mbea aliyopitiliza. Yaani hafai, na mimi sitaki umzoee huyu. Yaani usimuone binti mdogo, lakini mabinti wa huku mimi ndo nawajua hiki kijiji. Unaweza ukaona binti mdogo lakini mambo yake makubwa. Huyu binti ana mambo makubwa sana. Na binti huyu mama yake alikuwa mchawi.
Kwa hiyo inawezekana yeye naye akawa mchawi.
Mimi sijui kuhusu hilo, sina uhakika. Ila ninachojua tu kwamba binti huyu ana tabia mbaya sana. Na marehemu mama yake alikuwa mchawi na uchawi wake ndio ulipelekea kifo chake. Kwa sababu walimtoa ule uchawi wakamwacha mweupe. Hapo ndipo kifo chake nani? Yaani alipotolewa uchawi wake hapo ndo alikufa. Kwa hiyo binti huyu tabia zake chafu sana. Yaani watu wa kijijini hiki kiujumla, wewe usiwazoee. Unatakiwa unizoee mimi tu dada yako ambaye nimekuleta hapa.
Basi sawa dada, haina shida. Lakini dada, hebu tuachane na hayo yote. Vipi kuhusu swala yule mtaalamu? Maana naona kushakucha, najua hilo limeanza kuchomoza.
Kuhusu swala hilo mdogo wangu, hata usijali. Kwa mtaalamu tutaenda. Kwa mtaalamu tutaenda, lakini natakiwa nianze kwenda kwanza mimi. Hili nikaangalie kama yupo ama hayupo. Na pia nikamwambie kwamba nimekuja na mdogo wangu kutoka mjini. Nataka umshughulikie, tena umshughulikie vizuri. Akitoka hapa mpaka akahadisie huko na akuletee na wateja wengine.
Aya dada, sawa, haina shida. Mimi nakutegemea wewe. Si unajua wewe ndio mwenyeji wangu.
Basi haina shida. Ngoja mimi nikakuhifadhia hii simu yako, na siku ambayo utaondoka ukishamaliza mambo yako basi nitakupa simu.
Aya. Dada ana moyo sana. Ingekuwa mtu mwingine asingenifanyia yote anayonifanyia. Ai, si abarikiwe sana na Mungu. Huyu mwanamke hajarudi kabisa mpaka sasa hivi. Sijui hata atarudi saa ngapi jamani. Sijui atafanikiwa kwa huyo mtaalamu Naomba Mungu afanikiwe aende amkute. Maana akimkosa mambo yangu yote atakuwa yashafika. Yaani amkute nimalize mambo haya mapema niwahi kurudi nyumbani nikaendelee na biashara zangu. Yaani hapa nilikuwa nawaza aje nitafutie fundi nikasuke. Ila basi ngoja kwanza nijipumzishe hapa. Biashara zangu zinadorora kabisa huko.
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Wewe. Wewe. Nonje. Kuanzia sasa wewe umeshakuwa mali yangu, na mimi nitakuamuru vyovyote nitakavyotaka, na utanifanyia kazi zangu. Sasa nitakupeleka katika makazi yako ya kudumu. Nadhani umenielewa na umenisikia. Nitakachotaka ufanye na ndicho utakachokifanya. Sawa?
Nyangwende, Nyangwende, Nyangwende.
Haya, twende. Ongoza huko.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Huyu sio kubali duniani.
Huyu inabidi naye afe.
Huyu
Sasa
Mama mzima kabisa
tusikilizane.
Afe. Afe. Yaani piskali kabisa mwanangu amefanya vile.
Na nakumbuka na vitu vyangu. Dada. Na ndio maana ulinipokonya simu yangu. Ukaniambia nitoe na laini. Kumbe ndio hayo ulikuwa unataka kunifanyia.
Chaji hata umeme huu na uongo. Uongo, uongo.
Nyangwende.
Vitu mpaka anasema kuna umeme kwake.
Nenda katoe mizigo ya watu. Simu imewekwa chaji hata sola una.
Uongo.
Alikuwa na mdomo sasa mchana. Beba alipokoa.
Simu viatu na begi. Wewe mama mbaya sana wewe.
Simu hawezi kutumia simu kama hii.
Jamani, tusikilizane. Kile alichokifanya akisubutu kurudia tena, huyo anakufa.
Afadhali.
Ndio
Anapata wenzio alipokuwa aenda kucheza mapiano huko. Sawa.
Na jambo. Jamani, wanakatanga. Mnanijua mimi ndo mzee.
Kabisa.
Kuna taarifa zilikuwa zinasambaa kijijini.
Ndio.
Mimi nataka kuoa. Mpaka ikapelekea dadangu Roda pamoja na Shiko walikuwa wanataka kupigana, sijui unajua nitaoa. Lakini binti ambaye nilikuwa nataka nimuoe ni huyu.
Safi mwanangu, piga.
Si mnanielewa? Na huyu mama huyu aliniongopea vitu vingi sana mpaka ikapelekea nikamsaliti mpaka ndugu yangu huyu. Lakini Mungu mwenyewe amenilinda na jamaa yangu huyu amenisaidia mpaka nimekuja kumpata huyu. Nimehangaika sana. Fundo imetaka
Kumbe ndio mwokozi wa kijiji.
Jamani wanazengo, kazi imekwisha. Mwisho ubaya.
Na ulitaka nisimpate, huyu nimempata.
Na kutap tap screen. Upwidwe.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Nimeumbuka mimi. He Mungu, naomba unisamehe. Kumbe uchawi wala una faida yoyote jamani. Na wasi wenzangu, wa mama wenzangu pia wasiwalisisha hata watoto wao uchawi. Huu uchawi hauna faida yoyote, alafu sio kitu kizuri kutesa watoto wa watu pasipo sababu ya msingi. Maana mimi najutia, nilikuwa nikiwatesa watoto wa watu katika kijiji pasipo sababu ya msingi. Wengine nimewageuza nyoka, nonje wa watu nimemtesa akawa msukule tu porini. Sasa faida yake iko wapi? Mungu, najuta mimi Nyangwende. Mungu, naomba nisamehe. Mungu.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.